Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo.
Mungu anaenda kukuhamisha kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri.
Na hiki ni kipindi cha sifa.
Pokea sifa e Bwana. Milele, milele, milele.
Pokea sifa e Bwana. Milele, milele, milele Baba.
Pokea sifa e Bwana.
Pokea sifa Yesu.
Milele, milele, milele.
Pokea sifa na shukrani. Milele, milele, milele.
Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba. Na huyu ni mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Chanzo cha kila dhambi ni kukosa pesa. Jambazi atakwambia nilikuwa sina hela. Changudoa atakwambia sina hela. Kila mtu anasema mimi kwa sababu nilikuwa sina hela. Japo hatuna sababu ya kujitetea katika lolote. Yesu alikataa, akasema imeandikwa, akashinda. Bwana asifiwe sana. Lakini tukitokomeza kabisa kabisa roho chafu ya umaskini na uhitaji, hakika utakatifu utaongezeka. Tukitokomeza magonjwa, hakika kabisa kanisa litaendelea kuwa takatifu. Kwa hivyo basi tutakuwa tunapigana vita na roho mbili chafu, roho ya umaskini na roho ya magonjwa. Magonjwa sugu yote tunataka yatokomee mbali, yasitajwe katikati ya watakatifu. Kama vile Isaya 33:24 inasema, na hakuna mwenyeji wenu atakayesema mimi mgonjwa. Hiyo sauti isisikike katikati yetu. Lazima tukatae hii sauti isisikike. Mimi naumwa, mimi mgonjwa, kataa kwa jina la Yesu. Wewe una damu ya Yesu. Yesu anaumwa? Kama Yesu hakuumwa, na wewe hautakiwi uumwe. Watu wa Mungu wanatakiwa watembee na nguvu zao ngi, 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 ngi. Kataa katika jina la Yesu. Haitakiwi uonee hamu nyama. Watu wengine hawajaonja nyama mpaka kwenye msiba ndio wanaonja pilau, kifinyango cha nyama. Haitakiwi uonee, yani uonee hamu nyama. Unapita buchari, unapita unamezea mate. Unapita mishikaki inachoma, unamezea mate. Hela huna. Hiyo roho naikataa, hiyo roho naipinga katika jina la Yesu.
Karibu Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Leo tunaongelea habari ya nguvu iliyopo katika kinywa chako. Kuna nguvu katika kinywa chako. Ndio maana unaweza ukasema kitu kikatokea. Na Mungu mbinguni katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema dunia ilikuwa giza tena utupu tena ukiwa. Lakini Roho wa Bwana akatulia juu ya utupu na ukiwa. Alafu Mungu akasema. Mtu wa Mungu, ukikosa Roho Mtakatifu usemi utakuwa nao. Lakini Roho wa Mungu akitulia juu yako, kuna usemi utakuwa juu yao. Kuna watu ambao wana mambo mengi ambao wangeweza kufanya, lakini wamekosa nguvu katika vinywa vyao. Wamekosea, wameshindwa kutumia nguvu iliyopo katika kinywa chao. Mungu akamtuma Musa akamwambia, nenda kwa Farao, kamwambie awaachie watu wangu waende kuniabudu. Musa akamwambia, mimi siwezi kusema. Mungu akamwambia Musa, usiseme kwamba huwezi kusema, maana nitakuwa pamoja na wewe. Nitakuwa pamoja. Akamwambia, mimi nina kigugumizi. Mungu akamwambia, hicho kigugumizi ndicho natumiaga kuzungumza. Nataka nikuambie Jumapili ya leo, kinywa chako kitaenda kuwa moto mbele ya maadui zako. Nataka nikuambie Jumapili ya leo, kinywa chako kitakuwa moto juu ya maadui zako. Sema amen. Fungua kitabu cha Zekaria sura 4 na mstari ule wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli akisema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Anasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana akae ndani yangu. Watu wengi wameangamia kwa sababu wamezungumza kinyume na kile Mungu anataka katika maisha yao. Mungu aliwatuma wapelelezi 12, ukisoma katika kitabu cha Hesabu 12 mstari ule wa 15 na kuendelea, Anasema kwamba Mungu aliwatuma wapelelezi wakapeleleze nchi ya ahadi. Walifika wakaona majitu makubwa, wakaona watu wanaotisha, wakaja na taarifa mbaya. Walipokuja na taarifa mbaya, lakini kulikuwa na watu wawili ambao walikuja na taarifa njema. Wao ni Joshua na Caleb. Waliwatuliza watu wakawaambia, hey, munyamaze, maana tulienda tukaona ule mji, tukaona watu ni wakubwa, tukaona miili yao ni mikubwa, lakini tukamwona Mungu akitupa nguvu za kuwashinda wale watu. Kwa maana kwamba walitamka sivyo walivyoona, bali walitamka vitu walivyoamini. Hawakuongea vitu walivyoona, bali waliongea vitu walivyoamini. Watakatifu wengi wanaamini Mungu, lakini hawaongei habari ya imani walionayo, wanaongea habari ya vitu wanavyoviona. Ndio maana unaona kwamba wengi wanashindwa japo wana jina la ushindi, kwa sababu wamebeba jina la ushindi, lakini wanavokutana na mazito makubwa wanaacha kuongelea lile jina walilonalo, wanaanza kuongelea mambo wanayoyaona, kwa sababu wanakutana na upinzani, wanashindwa kumuelewa wanayembeba, wanatazama anayeonekana. Na kuletea ujumbe Jumapili ya leo kwamba Bwana atakupa kinywa cha kuanza kuwatawanya wale ambao wanaonekana mbele yako. Haleluya, haleluya. Wacha nikuambie, unajua katika kipindi hiki ambacho watu wengi wanaenda kwa wataalamu ili waweze kupita katika uchaguzi mbalimbali, wanatafuta wapewe. Hata unashangaa mtu, mbona aongeaji anaongea hivi? Mbona huyu amepata nguvu wapi? Mbona anaongea sana? Lakini kwa sababu ameenda kuchukua nguvu mahali fulani, akabeba mfukoni. Wewe unayo nguvu ambayo haikai mfukoni. Unayo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inakaa ndani yako, itakayewanyonya na kuwanyonga maadui zako. Wangapi wanahitaji hiyo nguvu? Sema, ninahitaji hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Unajiuliza kwa nini saa nyingine unakuwa mwoga? Kuna watu ambao wamebeba nguvu ya utisho kwenye mifuko yao, wamekalia irizi na unaogopa bila sababu yoyote, lakini kwa sababu wamebeba vitu ambavyo haujatambua tu jinsi ya kunyonga na kutambua kwamba una uweza ndani yako unaozidi uweza ulioko kwenye dunia hii. Tunapotambua nguvu ya Mungu inayokaa ndani yetu, nataka nikuhakikishie, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Watakusanyikana, lakini si kwa shauri la Bwana, wataenda kuanguka mbele yako. Sema amen. Sema amen. Walokole wengi wanaongea ushindi, lakini hawaishi kwenye ushindi. Kwa nini? Kwa sababu hawatembei, hawaongei vikitoka ndani. Wanaongea saa hali iko shwari, ikibadilika na wanabadilika. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, ukisoma mstari wa 4 na kuendelea, maandiko yanasema kwamba Mungu alimtokea Yeremia akamwambia, Yeremia akatokeza akamwambia, nimekuchagua, nimekuumba kabla hujazaliwa. Akamwambia, Bwana, mimi ni mdogo, siwezi kwenda kusema. Mungu akamwambia, wewe usiseme huwezi kusema, maana mimi nitakuwa kwenye kinywa chako. Sio wewe utazungumza, bali mimi nitakuwa kwenye kinywa chako. Wangapi wanahitaji Mungu awe kwenye vinywa vyao? Sema, nahitaji Mungu awe kwenye kinywa changu. Mungu amezungumza nami wakati nikiwa katika maombi, akasema kuna watu wengi ambao wamekosa kutumia mamlaka niliyowapa. Wanayo silaha lakini hawajui kuitumia. Unajua, ukiwa na bastola kwenye chumba chako na hujui kuitumia ni kama hauna. Ukiwa na rifle au mashine kubwa ya vita lakini hujui kuitumia, hata ukisikia kibaka utakimbia, utaiacha. Mungu akamtokea Hezekia akampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu. Bonde la mifupa mikavu ni roho ya kukata tamaa.
La mifupa mikavu ni roho ya kuishiwa. Bonde la mifupa mikavu ni maisha ya kukataliwa. Lakini Hezekia akaambiwa, iambie maneno haya, maneno yangu, waambie enyi mifupa mikavu, mtaishi tena. Hata kama mazingira hayaeleweki, mtaishi tena. Akaanza kuongea maneno ya Mungu. Yale mifupa yalikuwa hayana masikio, lakini neno likipenya lazima masikio yachipue. Neno likipenya lazima kichwa kitasikia. Ikaanza kujikusanya mahali ilipojificha, ikaanza kutafuta, hivi kichwa changu kinatakiwa kuwa wapi? Hivi miguu yangu inatakiwa kuwa wapi? Ikaanza kukimbia kwa sababu ya neno la Mungu. Kinywa chako kimepewa neno la Mungu ambacho utakaposimama utamwona Mungu akisimama na wewe. Mungu anachotaka ni wewe kuchukua hatua moja ya kusema niko na Mungu wa mbingu na nchi. Alafu utashangaa maisha yako yanageuka. Maandiko yanasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kitokacho kwenye kinywa chake. Wewe umejaza dunia ndani yako, ndio maana unaongea dunia. Wewe umejaza kushindwa ndani yako, ndio maana unashindwa. Kilichojaa ndicho kinachotoka. Leo acha kutoa vitu ambavyo Mungu hajawekeza ndani yako. Yeye amekuwekea ushindi, yeye amekuwekea mamlaka, yeye amekuwekea uponyaji. Kinywa chako kinaongea nini ndicho kinaonyesha maisha yako. Ukitaka kumjua mtu aongee, ndio utajua huyu zimepungua ama zipo. Ukitaka kujua huyu mpendwa ameokoka, mweke mahali aongee, alafu utajua ana Yesu au hana. Macho ataongea tu, alafu ile engine kama ni ya dunia itanyanyuka, kama ni ya ulimwengu wa roho itanyanyuka. Utasikia tu ndani yako kwamba kuna connection ya Mungu ama ya shetani. Utatambua tu huyu yuko gizani au yuko nuruni kulingana na maneno atakayezungumza. Mwambie jirani yako, weka neno la Mungu ndani yako, maadui hawatakusogelea. Ushindi wako hautokani na maombi sana. Ndiyo, kuomba ni sehemu ya ushindi, lakini kama huna neno hautashinda. Yesu Kristo alitoka siku 40 akakutana na shetani. Shetani akamwambia, hey, wewe ni mwana wa Mungu, umefunga siku 40 umeweza, lakini badili hili jiwe liwe mkate. Naye Yesu akamwambia ni sawa, lakini imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Ayubu akapita kwenye mateso na maumivu mengi, lakini akainuka akasema, ninajua mtetezi wangu yu hai, katika shida hii atanitoa, nami nitauona wokovu wa Bwana. Mwambie jirani yako, unamjibu nini shetani? Yeye Goliati na Daudi wakakutana kwenye uwanja wa vita. Daudi akasema, wewe Goliati, kwa nini unatukana watumishi wa Mungu? Na Goliati akamwambia, wewe mtoto huna hata nidhamu kabisa, wewe kabisa kabisa akili zako zimepungua. Na baba akaanza kumwambia maneno mazito, lakini akamwambia, wewe unanijia kwa mkuki na mfumo, lakini mimi ninalo jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyewatukana. Atakaye kukata kichwa ndiye atakaye nikabidhi kichwa chako. Haleluya. Mwambie jirani yako, unaongea nini kwa shetani? Maana shindwa shindwa tu haitoshi. Una neno gani unalosimama nalo kuzungumza na mlima mbele yako? Muulize tena jirani yako, una neno gani unalosimama nalo kuhusiana na mlima ulioko mbele yako? Una neno lipi? Unatembea na mstari gani? Umejengwa kwenye msingi upi? Yesu ndiye msingi ulio imara. Maana maandiko yanasema mtu mwenye akili ni yule anayejenga juu ya mwamba. Mafuriko yakija, upepo ukija, kwa sababu amejenga juu ya mwamba, atalala anakuwa salama, kwa sababu anajua mwamba huu hauna matatizo, hauna kisulisuli. Unaongea nini kuhusiana na watoto wako? Amefeli mtihani unamuita mjinga. Amefeli unamuita huna akili. Amefeli unaanza kumwambia wewe malaya, wewe Zungumza ndicho kinachokuwa. Unaongea nini kwa mke wako? Mwanamke gani hatujui kuvaa? Mwanamke unamwita ng'ombe, utashangaa na kwa ng'ombe. Unazungumza vitu ambavyo havifanani na mtu anayetembea na Mungu. Unatakiwa kuongea vitu ambavyo vinaonyesha wewe sio wa kawaida. Ibrahim akumwambia Sara, wewe unajaza tu choo. Alikuwa anamwangalia mama watoto wengi kila siku, abe mama watoto wengi uko abe. Hamuiti wewe, wewe mgumba wewe. Anamuita majina ya heshima. Unaongea nini kuhusu maisha yako? Hatima ya maisha yako inatokana na maneno unayoongea. Sasa nikuulize swali, uko bize mama na watoto wako, lakini hujawahi kuongea maneno kuhusu maisha yako, kwa sababu huna muda wa kutengeneza utu wa ndani. Come on. Utu wako wa ndani ni wa thamani kuliko biashara unazofanya. Utu wako wa ndani ni wa thamani kuliko mume wako unayehangaikana naye, kwa sababu utu wako wa ndani ukiharibika hautafaa chochote, kwa sababu utu wako wa ndani ndio unaoongea future, maisha yanayokuja. Unapokaa chini umeze vitu ambavyo vitaondoa sumu za maadui walikusema vibaya, lakini kaa chini lisali moja, mwambie Bwana, nahitaji kuona siku njema, nahitaji kuona watoto wangu waking'ara, nahitaji ulinzi wangu kwa mke wangu, kwa mume wako. Ongea maneno ambayo unahitaji kuyaona katika maisha yako. Wangapi wako tayari? Sema niko tayari kuanzia sasa kuzungumza na kila mlima ulio mbele yangu. Wewe unakosa kibali, umeongea nini kuhusu kibali unachohitaji? Yesu Kristo akawa anatembea siku moja na wanafunzi wake, akafika mahali akasikia njaa, akaangalia mtini, akautazama, akasema naenda kula matunda pale. Mate akaanza kumdondoka. Aliposogelea pale kwenye mtini, akaangalia kushoto hakuna, kulia hakuna, juu hakuna. Akatazama akasema, wewe kuanzia leo matunda yasiliwe kwako. Yesu akaondoka. Asubuhi ile ilikuwa jioni, asubuhi kulipokucha wakapita njia ile ile, wakakuta mtini umenyauka kuanzia shinani hadi matawi, kama vile umepigwa shoti ya umeme. Hey, mwambie jirani yako, maneno yako ni shoti ya umeme. Yeah, ule mtu umenyauka, akamwambia Bwana Yesu. Petro akamuuliza, ule mtini ulioulaani umenyauka, haufai tena. Akasema, amini amini nawaambia, yeyote atakayekuwa nasema neno akiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini ya kwamba yale anayosema yameshatokea, yameshatokea, yatakuwa ya kwake. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uzungumze uweze kuona hata kama watu hawajaona. Haleluya. Kulikuwa na jambo moja ambalo limekaa nalo wakati Bwana amenipa hili neno. Nikiwa safari, nilikuwa nahitaji sana hiyo kitu kitoke. Tunatafuta hiyo pesa fulani ilikuwa inatakiwa ingie, lakini inagoma. Nikasikia nguvu inaniambia, una nguvu kwenye kinywa chako, tamka neno litatokea. Wiki ile wakati nimeingia tu Dar es Salaam, nikasikia hiyo kitu, nikawatangazia Jumapili kwamba kuna nguvu katika kinywa chako. Nimezungumza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kile kitu nilichokuwa nahitaji. Sio natafuta mtu, watu wanajipanga kukitafuta, kwa sababu umeshaamrisha lazima kitokee. Kuna maisha unahitaji kuyaishi lakini hujayatamka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Wewe mlima mkubwa, unani mbele za Bwana? Unani mbele zangu? Saa hii na kuangusha kwa jina la Yesu. Sema fire.
Ataonekana kichaa kwenye sura, lakini kwenye roho yake sio kichaa. Ataonekana mwenda wazimu, lakini ndani sio mwenda wazimu. Ataonekana punguani, lakini ndani yuko sawa. Sema niko sawa, niko sawa, niko sawa. Sema niko sawa, niko sawa. Sio na hao watu wanakuambia umezeeka, hujaolewa mpaka leo, nao unakubaliana nao. Nao unasema nimezeeka. Unaanza kubadilisha nguo zako. Unavaa nguo kulingana na umri wako. Nani kakwambia umezeeka? Mwambie jirani yako huzeeki. Mwambie tena huzeeki. Hakuna kitakachokuzeesha. Maneno yako wewe mwenyewe ndiye atakuzeesha. Watu wataongea, lakini wewe utabakia pale pale, kwa sababu unajitambua wewe ni nani. Ukijitambua wewe ni nani, hata wakija kwa njia gani, utasimama na kusema ninamjua aliyenichagua. Sikujichagua, ila Jehova amenichagua. Sema amen. Sema amen.
Karibu Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God. Ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Sema fire! Sema fire! Hii mauti kwa jina la
Yesu.
Kemea, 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 kemea. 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 Kemea, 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 kemea.
Toka pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila jini, uwe jini mauti, jini mauti, roho ya utasa, teketea, kila mauti, toka, toka, Anza kuondoka, anza kuondoka.
Toka! Utasa. Toka! Ukimwi. Toka! Na pepo yote. Toka!
Teketea, teketea, tunakuchomoa
Katika jina la Yesu. Katika jina la Sema macho.
Yesu.
Nasema kwa jina la Yesu.
Teketea, teketea, kila nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi, uchawi,
Toka! Toka! Toka uchawi. Toka mapepo. Toka mapepo. Toka majini. Toka mapepo. Toka nguvu za giza. Toka majini yote. Toka majini.
We Mungu